Wananchi wanapiga kura kwa sababu wanataka maisha yao yawe mazuri, wanataka maendeleo. Mimi wakati wa kura, mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana, na mimi bado rafiki mkubwa sana wa Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pale na Uhuru Kenyatta, aliyetuacha Raila Odinga, nilikuwa kule Azimio. Nikiwa kule Azimio, nikaangalia mipangilio yao ya kazi na ile kazi nilikuwa nafanya ile kata, nikasikia Mungu akaniambia, wewe ukiwa hapa Azimio utazimia. Nikatoka Azimio nikaenda Kenya Kwanza. Watu wakaniuliza, Mutua ndi, mbona unatoka unaenda Kenya Kwanza? Na asiaje pe kindu kimbiye paani bone ile kwethani. Wakati Mungu ameamua, hata tufanye nini, Mungu amefanya nini? Na hiyo ndio maendeleo. Nimesikia pastor hapa, junior pastor amesema ya kwamba mliahidiwa ya kwamba Ruto atakuja. Si akuja Ukambani? Si Mheshimiwa Ruto ndio amekalia kikapu ya mali sasa? Na tunataka hiyo mali. Hakuja hapa tupate manufaa. Nimwambie Ruto nini? Hakuja asikuje? Wala anasema hakuja Ukambani, inueni mikono. Si hakuja Ukambani tupate hiyo mali. Tunataka nini? Tunataka maendeleo. Siasa nzuri ni siasa ya maendeleo. Wakati mimi nilikuwa nafanya kazi na Mwai Kibaki, baada ya miaka miwili ya Mwai Kibaki, watu walikuwa wanasema Kibaki must go. Wakaandamana wakasema Kibaki bure kabisa. Wakasema Kibaki has never missed an opportunity to miss an opportunity. Wakasema analala, hakuna kitu anafanya. Wakamkemea Kibaki, akajikakamua tu, kwa sababu wa Kenya tunapenda kupiga kelele. Kibaki sasa wanasema was the best president Kenya has ever had, si ndio? Vivyo hivyo Uhuru alipokuwa anafanya kazi wakaanza kumkemea. Wakasema hakuna reli itakuwa mahali, hakuna barabara itakuwa mahali, unaelewa? Sasa wanakemea William Ruto. Miaka miwili wanasema Ruto sijui nini nini nini, kwa sababu we are not patient. Hatujui ya kwamba unapolima lazima uende shambani, utoe uchafu kwa shamba, ulime, upande, umwage maji, upalilie, ndio ufanye nini? Ndio upate mapato. Hiyo si kitu ya kazi moja. Na mimi nawaambia Wakenya, kufikia 2027 haitakuwa mambo ya kusema ni huyu ama si huyu, it will be obvious yule amefanya kazi ni nani. Nataka kumwomba Mheshimiwa Ruto aje Ukambani. Wakamba wamechoka na siasa ya umaskini, wamechoka na siasa duni, wamechoka na siasa ambayo haiwapatii pesa kwa mfuko na maendeleo. Wakamba wanataka maendeleo, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka project za serikali zije hapa nyingi ambazo rais wetu anataka kuzilete, housing na zingine. Tunamwomba rais wetu kuja hapa. Wakamba wanataka maendeleo. Unajua Wakamba pia ni wajanja. Wakati mimi nilikuwa naomba kura ya pili kuwa gavana, walikuja watu wa siasa wakasema chama ya Wakamba ni hii, Wakamba ni hawa, kiongozi wa Wakamba ni huyu, Mutua yuko kwa hii chama, anaswe aende. Hawa kina mama wa Ukambani, wazee wa Ukambani, vijana wa Ukambani wakasema wacheni kuja na spidi yenu, sisi tunajua kuchagua mtu ambaye ni wa maendeleo. Sisi hatupeleki tu hivyo hivyo, sisi si watu wa ukabila, sisi tunapenda maendeleo. Na watu walinichagua hapa kwa sababu ya maendeleo ambayo nilifanya. Kwa hivyo tunajua kwamba William Ruto kuja hapa, fanya maendeleo na utaona vile Wakamba watakufanya. Kwa sababu Wakamba ni wajanja, wanataka maendeleo. Hii siasa ingine duni duni itakuja itapita, na alafu utaachwa hapa umezubaa.